Kwingineko, mamlaka ya rasilimali ya maji imefanya ukaguzi wa mabwawa katika kaunti ndogo ya Naivasha. Hii ni kufuatia mvua kubwa inayochangia kuongezeka kwa viwango vya maji kwenye mito, wangwa na mabwawa ambayo yanavunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mohamed Shurie alikagua shamba la maua la Subati, bwawa la Karati, Kaharuko, shamba la Elishan, shamba la Sida na kijiji cha Karai kufuatia lalama kutoka kwa wakazi kuhusu usalama wa mabwawa hayo. Mamlaka hiyo sasa imewataka wamiliki wote wa mabwawa kuzingatia kanuni zilizowekwa.
Now all of them are full, and now they are now almost now discharging water now to the river. So that's what we are interested. We are interested now to see the water now they are releasing from here. Is it going to affect people downstream? So at least we can now talk to the Kenyans at the downstream, so at least now they can be very careful. Because we don't want to have a scenario where we had in Mai Mahiu and other areas.
This is a well-maintained reservoir which has a dam liners and whatever. It's not like somebody dig the hole and then put a water. Now between the water and the between the soil is a called dam liner, thickness of 1.5 mm.
The company have contained their water in a good way, but the issue that we have found or we have seen today is overflowing water, which is going to the houses of the residents. But we have talked with the owner of the company, and he have agreed and to channel the water to the river.
Shughuli za uchukuzi.